Unajua, ladies and gentlemen, mimi sitaki kusema kwamba naelewa mambo na uganga. Mimi sielewi kabisa kabisa, sielewi. Na vile ambavyo nilikuwa nasema kutoka hapa awalini, mimi
Hello, what's up guys, it's your boy Kenyan PY ndani ya Kenyan PY Show. Kama kawaida tunakuletea news zinapotokea. So mtu wangu wa nguvu kwa pale nyumbani, kumekuwa na story ikiendelea about Brighton the PL, familia yake, bibi yake, mtoto wake na sister yake walikuwa kidnapped. Na bado kukakuwa na story ya Fei inayoendelea that Truth Watchdog anasema yeye ni msema kweli, Trudy Kitui anasema yeye ni msema kweli, na Brighton ndio mwenye story iko hapa, naye pia ni msema kweli. Je, tumwamini nani? Tuache nani? Tukaamua tumtafute Brighton aweze kutuelezea nini inaendelea, nini watu wanataka kujua. So nimeweza kumpata na amenipa fursa hii bana. Brighton, karibu sana.
So ladies and gentlemen, this is Brighton the PL. Natumai mnanijua kwa wingi pale, na ningependa kusema kwamba ni shukrani za dhati na Mwenyezi Mungu awabariki kwa ile support ya maombi ambayo mnazidi kunifanyia pale. Unajua isingekuwa ni nyinyi, singekuwa nimesimama hivi despite the fact that mambo yameenda vile ambavyo yameenda, familia yangu haipo, mambo kadhaa yameongelelewa pale, lakini sasa hivi unajua tunaenda kupata ukweli wa mambo. So ladies and gentlemen, ningependa kuaddress kitu kimoja pale, vile ambavyo mumeona pale, people are using my name, people are taking advantage of my situation in order wa grow. Kwa jambo la kwanza kabisa ningependa kusema kwamba kuna msee mmoja hapo hivyo, sitaki kumsema jina, juu anataka asemwe jina ndo yazidi kugrow. Mimi sitasema jina lako bro, wewe unasema jina langu ndo grow, unanitag without tagging me hakuna view utapata. So kitu inakusaidia ni kunitag, ongea story yangu ndo endelee kugrow. Jambo la kwanza, nimeona jamaa amepost video leo akisema kwamba Brighton the PL amekuwa arrested. Kama jamaa ni mtrue, ameenda hadi my Facebook account akadownload picha yangu ya 2019 yangu tulikuwa tuna, by then I recall very well, nilikuwa nafanya kitu inaitwa acting. Nilikuwa najaribu usanii usanii hivi ku act comedian ni nini. So I met that lady alikuwa anaitwa Kate Afande. Najua very well ladies and gentlemen, mnajua Kate Afande. Nataka muende muangalie hiyo thumbnail yenye ameweka pale kwa ile video. Ameweka wakati tulikuwa tuna act Kate Afande, nimekuwa pingu. Kate Afande alikuwa ana act kama Afande. Alright? Nimekuwa pingu. So jamaa ameenda akadownload hiyo picha. After kuidownload ndo ametumia kama thumbnail. Jambo la kwanza ningependa mjiulize pale, kama kweli nimeshikwa, mbona naenda natafuta kitu ambacho kinaweza mpea traffic? Yaani mtazamaji akienda kuangalia ile video pale anasema yenyewe Pigale ndio ameshikwa, ametiwa nini? Ametiwa pingu. Yaani anafanya jambo lote lile kulua Kenyans ya kwamba Brighton the PL amekuwa nini? Amekuwa arrested. Alright? Jambo lingine ningependa kusema ni kwamba huyu jamaa ni mtu ambaye ana follow video zangu chronologically. Ningependa kusema ukitazama zile video ambazo tulikuwa tumefanya pale awali, mimi, Fei na watu wengine pale, kuna wakati fulani Fei alipiga magoti, nitakuonyesha hiyo video bro, na nikikuonyesha ensure umeenda kuweka pale kwa video zako in that ndo mafans wapate kuelewa ni jambo lipi ambalo linaendelea. Alright? So Fei alipiga magoti akasema ya kwamba akifa atakufa kwa mwezi mmoja. Nataka msikize vizuri hapo, na mtaenda kuangalia hii video pale. Ni video ambayo I think ni ya miezi miwili kufikia sasa hivi ama mwezi mmoja. Akasema kwamba atakufa na atarudi baada ya mwezi mmoja. Ndugu yake wakati tulikuwa tumeenda pale Kisii kwa mazishi yake, alisema kwamba anaitisha spirit ya sistake irudi within one week. Sasa huyu jamaa mmoja huyu mwenye anajifanya anajua kujua ama anajua mambo na kuchunguza yani. Jamaa amefuatilia stori zangu vizuri sana, amezitazama kwa undani zaidi, amezielewa. Sasa naona lile jambo ambalo wale watu ambao walikuwa wanasema linakuja kutendeka baada ya muda fulani, unacheki. Sasa jamaa baada ya kuangalia hivyo amejua mwezi mmoja umeisha na ile wiki ambayo jamaa alikuwa amesema imetimia, ndo hii sasa hivi. So Fei ako karibu kufanya nini? Ako karibu kufufuka. Unajua ladies and gentlemen, mimi sitaki kusema kwamba naelewa mambo na uganga. Mimi sielewi kabisa kabisa, sielewi. Na vile ambavyo nilikuwa nasema kutoka hapa awalini, mimi ni mtu ambaye najua Mwenyezi Mungu.
Ni mtu ambaye namwamini Mwenyezi Mungu, alright? So huyu jamaa hizo ndo mbinu anatafuta. Unacheki? After ameona sasa hiyo story imetrend sana na imefikia wakati ambao brother yake alikuwa amesema pale. Sorry for this, let me switch it off. After sasa ameona imeenda sana. Unacheki? Ndo sasa ameangalia, si hii wiki moja ndo hii inaenda kukaribia. Si kitu inaenda kufanyika hivi. Jamaa sasa akajitokeza akasema kwamba siku 3 nimekupa bro, ujitokeze.
Jitokeze.
Maana alikuwa anajua huo wakati umetimia. Wale watu ambao walikuwa wamesema pale huo wakati ndio umefanya nini? Umewadia. Sasa jamaa ameteka advantage, anataka kulua Kenyans na kila kitu ambacho anaweza walua nayo in that wamwamini, wafanya nini? Wamfollow, wa subscribe. Jamaa anaweza sema ya kwamba amegrow sana na jina langu. Nakumbuka kabla ya hii story alikuwa na 1000 subscribers. Thank God bro, umepata ma loyal fans. Alright? Na those loyal fans, they are my fans as well. All those people wenye wanakutusi, I don't recommend people wakutusi bro, because the only thing you need ni traffic, ni attention. You are seeking attention using my name bro. So si mbaya bro, si mbaya, but unafaa kufanya in a good way. Nimesikia kwamba unanitafuta bana, unasema kwamba if unataka yani, sijui kuna vile ambavyo una twist maneno yako pale. Niliona kwa Nicholas.
Alisema if unataka muelewane lazima umtafute, mkae chini muweze kupanga.
Alright. Alright, hilo ndilo jambo ambalo nataka nizungumzie pia. Kwa Nicholas Kioko pale alisema ya kwamba siwezi mpa chai, akikunywa chai labda anaweza kuwa kitu fulani. Una get? Akasema ya kwamba labda pesa. Bro, mimi I will never bribe you. That is the first thing unafaa kujua. Kitu kingine pale ulisema umeenda police station bro. I'm waiting for the legal consequences, alright? Umesema kwamba I'm faking all those things bro. Kama sasa unajua hayo mambo ama huo uchunguzi ambao umefanya ni dhahiri shairi. Bro, nakusihi jamani, acha kuweka Wakenya sana. Ulete wazi bro. Unaona? Ulete faster faster ndiposa waweze kujua kweli hili jambo linaenda vipi. Okay? Mimi vile ambavyo nilikuwa nimekuambia bro, kesi iko na DCI. Na vile ambavyo unajua mambo na DCI si eti lazima unaenda ukitangaza hili jambo linafanywa hivi na vile. Ndio maana hujaona wakati mwingi mimi sijafanya video. Si eti na seek attention, alright? Ningekuwa na seek attention bro, ungeona nikipost every now and then, each and every progress nikifanya, unaona nikifanya nini, nikipost. But my director yeye ndo anafanya kazi yote. Watu wengi wamenipigia simu wakiniambia pole jamani, tunaona mambo ambayo unapitia, people talking negative about you, but usijali, ni mambo ya dunia. Director wangu ndo unapata akiwa na simu yangu wakati mwingi sana, yeye ndo anafanya kila kitu. Yaani sasa hivi channel yangu iko mikononi mwake. So jambo lingine ningependa kusema ni kwamba jamaa amesema kwamba mimi kila kitu kwenye nyumba yangu pale nimebaiwa. Yaani
Alisema vitu vyote venye viko kwa ile nyumba uliwaomba mafans wenye wako outside country wakuchangie ndio uweze kufurnish nyumba yako.
Anichangie. It's so unfortunate bro. Unajua mimi ni mtu ambaye najua jambo ambalo nalitekeleza. Ukijaribu kuona ya kwamba mimi si mtu wa matusi bro. Mimi ni mtu ambaye niko sawa sawa kiakili bro. Wewe unataka niongee story ndipo uweze kurespond. Nisipoongea bro, utakuwa umeisha. Alright? Ndio maana sitaki kuonekana kwenye mitandao bro. Watu wengi wamenipigia simu wanataka kunihoji kuhusu hii story. Lakini wakati mwingine unajua najiangalia nasema kwamba mbona naendelea kufanya hivi na vile. Nafurahisha watu, watu wanakuja na negative comments, wengine wanakuja. Unajua hii story imetoa watu wengi machozi sana. So bro, ningependa kukusia kwamba kama unajua ni watu ambao walijitokeza na wakakuja wakanifanyia labda usaidizi ama fundraising vile ambavyo unasema mademu wa Gulf. Bro, ningependa kukusii jamani, statement ya M-Pesa ipo, alright? Nataka hao mademu wakutumie statement na tuende tuichunguze kwa Safaricom, alright? Kama kweli kwa hakika kuna mtu ambaye amewahi nitumia hela. Kama yule ulikuwa unasema 50,000, I had ukisema kwamba bro, kuna mtu ambaye alikuwa amenitumia shilingi 100,000. Jamani, enda usio mtu ambaye alikuwa amekwambia hivyo. Atumie screenshot ya transaction, alright? Akisha kutumia screenshot, twende tuichunguze because hiyo screenshot ama hiyo transaction inakuanga na ile inaitwaje ile namba. Kuna namba ya siri pale.
Hiyo code.
Hiyo code, hiyo namba ya siri pale haifanani na namba nyingine ile yoyote pale. Ikienda ikichunguzwa bro, tukipata kwamba jamani, hiyo namba ilinitumia hela na hiyo code imehakikisha kwamba PL alikuwa ametumiwa hizi hela, basi mimi ni mdanganyifu bro.
Umewalaghai watu kwa kudanganya kwamba unajua kuna huo ulaghai wa pesa wao unaosema, lakini sasa mimi nimesema kwamba umewalaghai kimawazo kwa kuwadanganya kwamba PL amekuwa akifanya hili na lile. The only thing I've ever done ni wakati ambapo nimefanyia mtu fulani loyalty test, amekumbwa na shida fulani, mafans wenyewe wanajitokeza bro. Wakijitokeza wanasema kwamba tusaidie huyu mwanadada jamani. Nakumbuka vizuri wakati ambapo tulikuwa tunaenda Mombasa, mafans walijitokeza. Wakati walijitokeza bro, tulienda live. Wakati tulienda live walichangisha, na wakati ambapo tulikuwa tunachangisha pale, tulikuwa in fact Debra yeye ndo alikuwa na simu. Simu pesa ikiingia hapo moja kwa moja anafanya nini? Anaitazama. Right? Hilo ndilo jambo labda ungesema. Lakini vile ambavyo umesema nimewalaghai mademo ambao wako Gulf pale bro, mimi ningependa kukusii brother. Enda ulete hizo transactions, alright? Uzianike moja kwa moja, useme PL alikuwa ametumiwa 40,000, 100,000, 500,000 bro, uziweke pale, tuchunguze hizo si QR code, tuchunguze hiyo serial number pale ama hiyo namba ya siri. Tukipata ni hivyo, kwa hakika mtasema basi mimi mlaghai. Sawa sawa.
Kumekuwa na swali lingine lenye lilikuwa likileta utata kidogo.
Ningependa kumalizia kabla hujaenda hapo.
Sawa.
So unakumbuka ya kwamba pia brother Pastor Ezekiel, sijui anaitwa vipi pale, lakini I think you've seen that story. Hiyo brother ya Pastor Ezekiel, samahani, jamaa nitamuongelesha vipi? Alright. Nimuongeleshe.
Sawa, tunaweza subiri.
Ndugu yangu
So watu wangu, unaona mambo yanazidi kuchemka hapa, tunazidi kupata ukweli wa maneno, lakini ukiona story inazidi kuwa ngumu zaidi, sababu tumepata watu wakiwa wakisema story za uongo, wengine wakitudanganya, na mwenyewe anasema hivi. Je, mtazamaji, nani msema kweli? Wacha tungoje tuendelee kupata story, tuweze kupata ukweli wa maneno, tuweze kuchanuka kabisa, tujue nini inaendelea.
So brother ama ndugu ya Pastor Ezekiel alisimama akasema kwamba wale watu ambao walikuwa wamechukua familia yangu watailegeza. Akasema siku ya hawatapita siku ya Monday. Na unajua jambo lingine, najua wewe ni Muislamu kakangu. Wakristo kulingana na Biblia inasema kwamba siku moja kwa Mwenyezi Mungu ni siku ngapi? Ni kama siku 1,000. Na siku 1,000 ni kama siku moja kwa Mwenyezi Mungu. Sasa yale maneno alikuwa amesema pale kwamba haitapita hiyo siku ya, ama hiyo wiki ya Monday. Alright? Aliposema hivyo, hautajua ya kwamba familia yangu inaenda kupatikana Monday ama itaenda kupatikana Monday gani. Unaelewa? Juu ni nabii. Na hatuwezi dharau mtu yeyote pale ambaye Mwenyezi Mungu labda amemtuma. Na wakati director wangu anajulikana kama Repi Paul kwa wale ambao wanamtambua vizuri, alienda kwa daktari. Kuna jamaa fulani anaitwa Daktari Mkali. Sijui kwamba unatazama video zangu pale.
Tazama.
Yeye pia alisema kwamba anaenda kufanya mambo yote pale na atatuletea uwazi. Akishaleta hivyo, na akasema lile jambo ambalo pastor alikuwa amesema, akasema kwamba hiyo wiki haitafanya nini? Haitapita kama familia yangu itapatikana. Na ma DCI pia wako kwenye magoti yao, wanaishiwa kwamba kazi inafanyika bro. Kazi inafanyika. So natumai ya kwamba mambo yataenda kukua ni fresh tena zaidi kwa muda usiokuwa ni mrefu, familia yangu itaenda kupatikana. Na wale watu ambao walikuwa wamechukua familia yangu wataniekwa moja kwa moja, mtaona sura zao moja kwa moja.
Asante sana. Pia ningependa kuuliza Brighton the PL. Kumekuwa na propaganda that Brighton the PL amekuwa akimtumia Faith. Ukiwa ukimtumia vibaya. Jana kuna video imepostiwa Mama Faith. Sijui yule Mama Faith aliletwa pale kwa mtandao ndiye wa ukweli ama ni wa uongo. So ningependa uweze kutuelezea pia about hiyo story.
Right, kulingana na mimi bro, wakati unapata mtu pale mtaani na umeenda kumsanitize, wewe unapatana na mtu mmoja na unapatana na chali yake ama mtu fulani. Mimi personally siwezi sema ya kwamba ningeingiza mzazi kwa jambo kama hilo. Na mamake ya mzazi simjui. Na wakati mazishi yalipokuwa yanafanyika, singeenda kuuliza Mama Faith ni nani, unaelewa? Maana tulikuwa tunafanya vitu kisirisiri in that isije ikajulikana kwamba sisi ndio tumesababisha kifo ya nani? Kifo ya Faith. Manake ule wakati unajua watu walikuwa na mawazo mbalimbali. Wanasema hili jambo lina happen kivipi? Unaelewa? Sasa mimi mwenyewe singeenda nianze kuchunguza watu, hey, yaje? Mtu fulani ako hivi fulani, unajua haita make sense bro.
Unaona? Na ile ni njia wenyewe, ni kijiji cha wenyewe pale. Ukifanya hivyo labda unaweza setiwa hata watu wakumalize bro. Yeah. So mimi personally siwezi sema ya kwamba yule ni Mama Faith, manake sikufanya uchunguzi ya kwamba nijue huyu ni mamake ama si mamake mzazi. Yeah.
Na bado kumekuwa na fununu eti unamtumia Faith kupata kujifanuisha, kupata pesa.
Kujinufaisha.
Naam.
Sasa kakangu, okay, ningependa kusema kwamba hata kabla ya hii maneno bro, mimi ni mtu ambaye ni kijana mdogo ambaye ukijaribu kunitazama mimi nafanya mambo yangu pale, najua vile ambavyo nafanya mambo yangu ya, yani nafanya mambo yangu ya kibinafsi, niseme hivyo. Mimi si mtu ambaye naingililia story ya mwenyewe pale, naingilia maneno ya mwenyewe pale ndiposa nipate ni seek attention from the public. Mimi nafanya mambo yangu mdogo mdogo tu. Huwezi sikia kwamba nimeenda kukuambia bro, si niongelee story yako nione inakuwaje. Unaona? Siwezi fanya jambo kama hilo. So ningependa kusema kwamba nimefanyia watu wengi loyalty test. Wapenzi watazamaji, mnajua hilo. Mimi wakati nimemaliza namalizana na mtu anaenda kivyake. Maanake unajua sitatumia huyo Faith vile ambavyo wanasema kumtumika in quotes maishani. Unaona? Ni kitu unafanya kwa muda fulani na unakimalizia hapo. Lakini sasa kwa wale ambao wanasema sijui ho nini inaendelea hivi unamtumika, hapana. Mimi nilikuwa nahakikisha kwamba Debra amepata haki yake. Na sasa hivi tulipata mtoto bro, mtoto yupo pale. Hilo ndilo jambo ambalo tulikuwa tunafanya nini? Tunang'ang'ania. Sasa hivi sasa si maneno yako sambamba.
Ndio watu wangu, mmeweza kusikia kipi kinachoendelea na upi ni ukweli wa maneno. Wewe mwenyewe umemsikiza Brighton akiongea kutoka kwa nafsi yake. Ningependa kabla tumalize aweze kuambia mafanzi wake kitu kimoja, sababu unajua penye wapo sahii wamechanganyikiwa mazee.
So guys, unajua it is very hard for you to believe something that iko extraordinary. For instance, ukisikia mtu ameaga dunia na akafufuka, unajua ni jambo ambalo linashtua kidogo. Lakini pale kuna zile mambo ama kuna yale mambo ambayo tunasikia, kwa mfano kutoka pale Tanzania unasikia kwamba kuna Wasukuma. Mtu anachukuliwa kutoka Kenya anaenda anaishi pale na anazikwa hapa Kenya. Kumbe mtu ako wapi? Ako Tanzania anafanya kazi huko usiku, lakini mtu aliaga dunia akazikwa Kenya. So mambo na mazingaombwe, ningependa kusema kwamba mimi mwenyewe ama believer. So mambo kama hayo mimi siyaelewi. Mimi nilikuwa nafuatilia kila mambo ama kila jambo likitendeka pale, mimi nahakikisha kwamba nimefanya nini? Nimewaletea picha za moja kwa moja, unapata kujua the progress of everything.
So thank you guys for watching. It's your boy Kenyan PY na tumekuwa na Brighton tukipiga story 1 2 3. Ameweza kutuelezea ukweli wa mambo. See you next time.